Tukisonga mbele ni kwamba nchi ya Kenya imekumbwa na athari za ukataji wa miti ikiwemo kiangazi na baa la njaa. Imekuwa muhimu kwa wadau kuchukua hatua za dharura kurekebisha hali hii kwa upanzi wa miti ili kuongeza maeneo ya misitu, jambo ambalo limetajwa kuwa suluhu ya kudumu. Mwanahabari wetu Edwin Tarianga anatuelezea juhudi zinazochukuliwa na Wakenya kutoka tabaka mbalimbali kuongeza maeneo ya misitu kwa lengo la kuboresha mazingira na kufurahia faida zake.
Kando na upanzi wa miti ya kiasilia, wahifadhi wa mazingira wanashauri upanzi wa miti ya matunda kama njia ya kuongeza maeneo yenye misitu kwa faida zake za chakula pamoja na mauzo ya matunda. Wadau mbalimbali kutoka kwa muungano wa wakulima wachanga wa Kenya wamesisitiza umuhimu wa kupanda miti ya matunda kando na miti ya kiasilia katika zoezi la kitaifa la upanzi wa miti katika shule ya upili ya Sweetwater katika eneo la Laikipia. Mhifadhi wa mazingira katika eneo la Laikipia Stephen Kariga amehimiza upanzi wa miti ya matunda kwa manufaa ya kibiashara.
I think when you are telling people to plant trees, they must see the benefits. So I think the fruit trees is also part of the tree. And I think we are encouraging them that they do a lot of tree planting because they can get money. And that tree, when it's starting, it will give them the environmental benefit.
Katika zoezi tofauti la upanzi wa miti katika eneo bunge la Gatundu Kusini, wanafunzi wa shule ya msingi ya Isasiri katika eneo bunge hilo wameungana na wahisani katika zoezi la upanzi wa miti ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi ambao umesababisha uharibifu wa madarasa. Akizungumza katika hafla ya upanzi wa miti zaidi ya 2000 uliopangwa na shirika lisilo la kiserikali la Arts of Green, Moses Muhia, mwakilishi wa shirika hilo, amesema upanzi wa miti utasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi kando na kuboresha mazingira. Kati ya miti waliopanda ni miti ya matunda.
Tukipanda miti hapo naona itatusaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Fauka ya hayo, Wakenya zaidi wanahitajika kuchukua jukumu la upanzi wa miti likiwemo miti ya matunda ili kufikia lengo la angalau 10% ya nchi hii ya Kenya kuwa na misitu. Edwin Darianga, KUTV.